Haleluya!
Amen.
Piga makofi mengi kwa Bwana wa majeshi. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana wa majeshi, mshangilie Bwana wa majeshi. Mpigie makofi, hosana ni kwake, mpigie makofi, mshangilie.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunajua Bwana wa majeshi ndiye mtetezi wetu. Amina. Piga makofi kwa mtetezi wako, piga makofi kwa kimbilio lako, piga makofi kwa msaada wako, piga makofi kwa ngome yako anayekulinda asubuhi, mchana na jioni.
Amen. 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 Amen.
Mpigie makofi, mpigie makofi yeye anayekomesha vita, mpigie makofi anayekufundisha kupata faida.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa aliyekufungulia mlango ulioachwa wazi kabisa. Mpigie makofi anayekufundisha kutenda vyema.
Amen. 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 Amen.
Piga makofi kwake anayekupatia kibali. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele, aliye Mungu wetu na Bwana wetu.
Amen. Amen.
Na tuko mahali hapa, mahali pa kukutana naye, mahali pa kukutana na Yesu, na tumekuja kukutana naye jioni ya leo, nasi tunasema asante kwake. Ametupendelea tena, ametupa afya tena, ametupa uzima tena, ili tutokee mbele yake tuje kusikia kutoka kwake. Tunasema kwake asante Yesu. Haleluya. Kuna anayeweza kumwambia Yesu asante? Sema asante Yesu, asante Yesu, umenipendelea, umenipendelea. Asante Yesu, sistahili chochote, lakini umenipendelea Bwana. Ninakushukuru. Hii pumzi nilionayo ni upendeleo, hii afya nilionayo ni upendeleo. Nimetembea, nimekuja mpaka hapa, umenipendelea. Ninaweza kusimama, nina nguvu kwenye miguu, umenipendelea. Baba umenipendelea, Baba umenipendelea, Yesu umenipendelea, Yesu umenipendelea. Ninakushukuru kwa upendeleo wako, umenipendelea. Sistahili, sistahili hata kidogo, ni upendeleo wako tu Bwana, ni upendeleo wako tu Bwana. Nami ninakushukuru kwa kunipendelea, ninakushukuru unavyonipenda Bwana, ninakushukuru unavyonilinda Bwana, ninakushukuru unavyonitetea Bwana, ninakushukuru unavyonisaidia Bwana, ninakushukuru unavyonipigania Bwana, ninashukuru unavyokomesha vita zote Bwana, ninashukuru unavyoniponya na magonjwa Bwana, ninashukuru unavyolinda watoto wangu Bwana, ninashukuru unavyolinda mwezi wangu Bwana, ninashukuru bariki biashara zangu Bwana, ninashukuru hata wale wateja unaoniletea Bwana, ninashukuru hata nikienda kazini narudi na chochote Bwana. Ninakushukuru Bwana, haujawahi kunipungukia na chochote. Ninakushukuru Bwana, ninaona kila siku mkono wako ukifanya kazi kwenye maisha yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu. Hakika kila siku ninakutana na wewe, ninakutana na wewe kwa namna hii, ninakutana na wewe kwa namna ile, ninakutana na wewe kwa namna hii, ninakutana na wewe namna ile, ninakutana na wewe asubuhi, ninakutana na wewe mchana, ninakutana na wewe jioni, ninakutana na wewe usiku. Bwana Yesu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakushukuru. Unanipendaje hivi? Kwani unanipenda hivi? Kwani nimefanya nini Bwana unanipendelea hivi? Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, maana anakupendelea. Wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi kwa jinsi anavyopendelea mambo yako, kwa jinsi anavyoendesha maisha yako. Unaona mkono wake unavyofanya kazi kila itwapo leo, hajawahi kukupungukia. Unaweza ukawa huna hela mfukoni, lakini unayo afya njema. Unaweza ukawa una hela mfukoni, lakini unayo amani. Unaweza ukawa una hela mfukoni, lakini watoto wako ni wazima. Mwambie Yesu asante, unanipendelea. Yesu asante, unanipendelea. Yesu asante, unanipendelea. Yesu asante, unanipendelea. Watu wanaenda huku na huko, lakini nakutegemea wewe. Ninaona mkono wako. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, maana hatuna kimbilio lingine, hatuna msaada mwingine, hatuna mkombozi mwingine, hakuna aliyetufia mwingine, hakuna aliyefufuka kwa ajili yetu mwingine, hakuna aliyevumilia aibu mwingine, hakuna aliyevumilia dharau mwingine, hakuna aliyetii baba yake mwingine kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hayuko mwingine, ni Yesu peke yake. Mwambie Yesu asante, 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 mwambie Yesu asante. Na leo tumekuja tena Yesu, tunajua unalo kwa ajili yetu jambo zuri. Tumekuja mbele yako Yesu. Tunajua unakwenda kusema na sisi tena, unakwenda kusema na sisi tena, unakwenda kusema na sisi tena, unakwenda kugusa hapa, unakwenda kugusa pale. Una jambo, una haja nami leo, una haja na mimi jioni ya leo. Yesu ninakushukuru, maana una jambo kwa ajili yangu, una jambo kwa ajili ya mama huyu, una jambo kwa ajili ya baba huyu, una jambo kwa ajili ya kijana huyu, una jambo kwa ajili ya mtoto huyu.
Yesu, ninakushukuru, umetuleta hapa si bure, umetuleta kwa sababu una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kesho yetu, kwa ajili ya hatima zetu, kwa ajili ya destiny zetu, kwa ajili ya mwanzo mpya wetu, ili tuweze kufika pale ulikotupangia Bwana. Tunasema asante Yesu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea shukrani. Unastahili peke yako Bwana. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele, maana anavistahili. Haleluya, haleluya. Mshangilie tena Yesu, anastahili makofi yako, anastahili amina yako, anastahili kigelegele chako, maana amekupa hiyo sauti bure, wala haujailipia, amekupa bure. Kuna wengine hawawezi kuongea muda huu, kuna wengine wamewekwa mipira hata hawajielewi. We sauti yako inatoka, mwambie Yesu asante. Piga kigelegele chenye afya kuonyesha kwamba unamshukuru Mungu kwamba ninatoa sauti, ninaweza kusema, ninaweza kuita Yesu, ninaweza kutaja jina lako. Mpigie Yesu makofi mengi, makofi ya shukrani, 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 makofi ya shukrani. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru. Pokea sifa zote, ni za kwako peke yako, unazistahili kabisa. Wewe uliye Bwana wa majeshi, ambaye uko tayari kutusaidia wakati wowote. Amen. Haleluya, haleluya. Tumsalimie Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Unaweza ukampigia Baba yako wa mbinguni makofi na vigelegele, yeye aliyekupenda upeo hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili usije ukapotea bali ukaupata uzima wa milele. Mpigie makofi mengi na vigelegele. Unajua leo amekupa riziki, mpigie makofi mengi na vigelegele. Unajua kuna mitego mingi adui aliiweka, lakini mpigie makofi mengi na vigelegele, maana anastahili, anastahili makofi yetu, anastahili makofi yetu. Haleluya, haleluya. Basi unaweza ukaketi kwa furaha kabisa, maana uko mahali sahihi, mahali pa kukutana na Yesu. Haleluya, mahali pa kukutana na Yesu. Na leo weka lengo kwamba leo Yesu, nimekuja hapa kukutana na wewe tena. Haleluya. Sitaki kukutana na wewe kama Jumapili wala kama Jumatano, nataka nikutane na wewe kwa upya leo. Haleluya. Basi fungua kitabu, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako. Natumaini kila mtu anayo Biblia yake. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Fungua kitabu Biblia yako, kitabu chetu hiki cha muongozo wa maisha yetu sisi watoto wa Mungu. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22, tutaanza hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 22. Kama umefika sema amina kwa Bwana. Basi nitasoma. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka.
Akateguka uvungu wa paja, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Haleluya, haleluya! Hiyo ni habari ya Yakobo wakati anavuka kurudi kwa baba yake akitokea kwa Labani mjomba wake. Alikuwa anatoka kwa Labani mjomba wake. Kwa hiyo hapa kuna mambo kadhaa katika hii habari kutoka mstari wa 22 mpaka wa 32, 31, 32. Hapo tunaona pale Yakobo akaondoka akawatoa wakezi wawili akavuka kivuko kinachoitwa Yaboki. Akavuka kivuko kinachoitwa Yaboki, akawatoa watoto akawavusha na mke wake na watoto wake 11. Wakati huo Benjamini alikuwa hajazaliwa bado. Akatoa akawavusha na vitu vyake vyote kwa ajili ya kuendelea safari yake ya kurudi kwa baba yake. Haleluya! Sema Yakobo. Sema Yakobo. Unakumbuka ule wimbo unaitwa Yakobo, Yakobo kamshinda malaika. Eh? Haleluya. Sema Yakobo. Sema Yakobo. Sasa huyu Yakobo huyu ni baba yetu wa imani. Tunajua tuna Ibrahimu, baada ya Ibrahimu anatoka anakufuata nani? Isaka. Isaka anakuja Yakobo. Sasa Yakobo tunaona hapa wakati anaondoka yule mstari wa 24, baada ya kuwavusha mke wake, wake zake wale na watoto wake na vitu vyake, akaenda sehemu, mstari wa 24 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Sema mtu mmoja akashindana naye mweleka. Sasa Yakobo anajulikana kwamba ni mtu wa mapambano tangu akiwa tumboni. Haleluya. Tangu akiwa tumboni kwa mama yake, yeye ni mtu wa mashindano, ni mtu wa kushindana. Ukiangalia wakati mama yake yuko mimba, ile sura ya kumi na sura ya wakati yuko mimba mama yake anahangaika pale, Yakobo kule ndani wakawa wanapigana, sura ya 25 akawa wanapigana kule ndani, wanashindana tumboni kwa mama yake, mpaka mama yake akaanza akasema, jamani, hebu tuulize ni nini kinaendelea huko ndani ya tumbo langu? Akaambiwa huko kuna mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana. Kabila moja litakuwa hodari kuliko kabila la pili. Huyu alikuwa ni Yakobo, mpiganaji, mshindanaji. Haleluya. Akubali kushindwa. Na wakati anazaliwa akatoka ameshikilia kisigino cha kaka yake. Amina. Sema Yakobo. Sema Yakobo. Kwa hiyo Yakobo alikuwa ni mtu wa kushindana, mtu king'ang'anizi anayeng'ang'ania mambo yake. Tunaona hapo baadaye tukajifunza tena habari za Yakobo. Huyu Yakobo akaja kakake siku ile ana njaa, akamwambia sasa Yakobo, mimi nasikia njaa, umepika chakula. Maana Yakobo alikuwa anakaga nyumbani na mama yake, alikuwa mtoto wa mama. Sema mtoto wa mama. Sema mtoto wa mama. Yakobo alikuwa ni mtoto wa mama, kila wakati anazunguka na mama yake tu pale nyumbani, alikuwa mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo kama ukikaa na mama lazima ujue kupika pika. Amina. Kwa hiyo Yakobo akawa amepiga msosi wake pale, Esau akaja. Maana Yakobo alizaliwa mapacha wawili, Esau na watoto wawili Esau na nani?
Na Yakobo. Kwa hiyo akamwambia sasa, Yakobo, umepika chakula, nina njaa, naomba kidogo nile. Yakobo bure ajui. Hakuna bure kwake. Amina. Mpambanaji akaambia sikupi bure, we nipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza nikupe chakula. Haleluya. Ukumbuke kule tumboni aliondoka amemshikilia kisigino, alikuwa bado anaing'ang'ania ile nafasi, anaishindania, mtu wa mashindano huyo. Akaambia nipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza nikupe chakula. Sasa njaa, hizi njaa zinakusababisha unatoa vitu vingine hata ulikuwa ustahili kuvitoa. Akakubali, akamwambia sawa, hiyo haki ya kwanza mimi inanisaidia nini? Wewe chukua tu, mimi na njaa, nipe chakula. Akampa chakula, akaachia haki yake ya uzaliwa wa kwanza, ikatulia. Haleluya. Sema Yakobo. Sema Yakobo. Sasa Yakobo akatoka hapo hizo nini nini nini. Siku hiyo babake wakati ameshakuwa mzee na yuko kwenye hali ya kufa, akaamua kubariki watoto wake, awaachie baraka. Sasa Yakobo, kumbuka, ni mtoto wa mama, alafu unajua mama anajuaga siri nyingi. Haleluya. Mipango mingi ya baba ile mama anaijua, si ndio? Kwa mama akasikia baba anataka kubariki baraka, na anajua zile baraka ni za mtoto wa kwanza, na mtoto wa kwanza sio Yakobo, na Yakobo ndio kipenzi chake. Akamtengenezea mpango pale ili Yakobo apate zile baraka. Haleluya. Hiyo story tunaifahamu. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, akafanya mishe zake pale, wakamjifanya yeye ni Esau, baba akabariki Esau. Akabariki Yakobo akifikiri anabariki nani? Esau, maana baba macho alikuwa amekufa haoni. Kwa hiyo Yakobo tena mtu wa king'ang'anizi akachukua tena zile baraka za Esau. Haleluya. Esau aliporudi akakasirika sana, akasema Yakobo lazima nikuue. Mama yake akaona sasa isiwe shida, wakamwambia kimbia, nenda kwa mjomba wako kule kwa Labani kule, ukajifiche huko mpaka hasira za kaka yako zipoe. Kwa hiyo akamkimbia Labani, akamkimbia Esau kaka yake, akaenda wapi? Kwa Labani. Haleluya. Alipofika kwa Labani akakutana na mrembo mtoto wa Labani anaitwa Recho. Yakobo akazima pale, akasema hapa nimepata. Sasa walipofika pale akakutana na mwenzie mwenye akili kama za kwake. Amina. Naye si mwingine ila ni mjomba wake. Mambo ya kurithi haya mule mule tu. Haleluya. Naye akamwambia hakuna bure, hata kama mimi ni mjomba wako, fanya kazi miaka 7 nikupe Recho. Yeye alimwambia Esau, nipe haki yako ya kwanza ya uzaliwa wa kwanza nikupe chakula. Na yeye kaenda ikampatia. Hapa tunalipana mumu kwa mumu tu. Haleluya. Yakobo kwa vile alikuwa amependa akasema sawa, nitafanya kazi miaka 7. Akafanya kazi miaka yake 7. Alipofanya kazi miaka 7, nimekwambia mjomba wake na Yakobo akili zao zilikuwa zina, yani nahisi alirithi kule kule. Mjomba akasema huyu jamaa anajifanya mjanja, yani nafikiri mimi nitampa Recho kabla ya Lea. Hivi inawezekanaje lakini? Haleluya. Akamgeuzia kama kule alivyoenda yeye, ile baraka ya Esau akageuziwa na yeye huko akageuziwa, akapewa Lea badala ya Recho. Haleluya. Huko hapo. Kwa hiyo Yakobo lakini kwa vile alikuwa amependa, yeye ni king'ang'anizi, anachokitaka ni lazima akipate. Akasema sawa, miaka 7 mingine nitafanya ninachotaka, nataka Recho. Hivi kuna watu wang'ang'anizi hapa? Kuna watu wanajua kung'ang'ania baraka zao, anasema hapa mpaka siachi, mpaka siachi. Akasema miaka 7 nitafanya, mimi ninachotaka ni Recho, sio Lea. Nilikuwa nataka Recho. Akakubali kufanya miaka 7 mingine. Sasa amefanya kazi pale miaka yake karibia 20. Mjomba wake naye akawa hamlipi, yani mule mule tu anapigana chenga, ni mashindano. Akasema sasa huyu ngoja, Mungu akamfanyia ule mpango wa kumpa mali. Baada ya hapo akamwambia Yakobo, ondoka, rudi kwenu. Haleluya. Sasa anarudi anamkimbia. Kumbuka alitoka kwa baba yake akiwa anamkimbia Esau, akakimbilia kwa Labani mjomba wake. Haleluya. Sasa kule kwa Labani ameenda amefanya mambo yake vizuri, lakini wamezungukana. Mjomba alimzunguka wakati wa kuoa, naye kamzunguka kwenye kutafuta mali, akawa anafanya ile marakaraka, anajua, akambakizia mjomba wake wale wanyama waliokonda konda ambao hawana afya, yeye akapata wale wenye afya, walikuwa wanazungukana hivyo. Kwa hiyo sasa anakimbia, anaondoka, anamkimbia mjomba kurudi nyumbani. Haleluya. Sasa wakati anamkimbia mjomba, kumbuka njia ya kwenda nyumbani yuko Esau, yule aliyemkimbia wakati ule, aliyekuwa amemchukulia baraka zake, yuko huko njiani, ndio lazima apite kwake ndio aende kwao. Akaenda kwa mjomba. Kufika kwa mjomba, Akafanya yale miaka 20, sasa anamkimbia mjomba arudi nyumbani. Ili afike nyumbani yuko Esau pale. Kwa hiyo alimtriki Esau, akatrikiwa na Labani. Akakimbia Esau, kukimbia kwa Labani. Sasa anakimbia kwa Labani, akakutana na Esau. Anaendaje kwa Esau? Na anamuogopa Esau. Haleluya. Sasa hii 32 hii ndio tunaanza safari yake ya kuelekea nyumbani sasa. Na anajua Esau yuko njiani na ameshachunguza akajua Esau sasa hivi ameshakuwa taifa kubwa, mwenye mali nyingi na nini. Kwa hiyo hapa akawa anajipanga, nakatishaje kwenda kwa Esau. Lakini ukisoma hii 32 hapo mwanzo unaona wakati anaenda, wakati Yakobo anashika njia yake sasa, malaika wa Mungu alikutana naye pale mstari wa kwanza anasema Yakobo akashika njia yake, malaika wa Mungu akakutana naye, naye Yakobo alipowaona alisema hili ni jeshi, hili ni jeshi la Mungu. Akaita pale mahali Mahanaim. Mahanaim. Wakati anaenda alikutana na jeshi na malaika, jeshi la Mungu. Haleluya. Lakini pia wakati amekimbizwa nyumbani, anamkimbia Esau, wakati anaondoka, ukiangalia mstari wa 28, tena Mungu alimtokea tena pale. Haleluya. Mstari wa 28 akawa amekimbia kule, amemkimbia Esau, akafika sehemu akachoka, akalala, akaota ndoto zile ngazi, kuna ngazi inapanda juu na chini, na juu pale akawa amemwona Bwana wa majeshi yuko pale, akawa amemwambia, akawa amesema naye, akawa amemwambia usiogope, tazama niko pamoja nawe. Ukiangalia sura 28 mstari wa 15, tazama niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakayofanya hayo niliyokuambia. Alikuwa na ahadi ya Mungu, na pale ndipo Yakobo alipokutana na Mungu. Haleluya. Kabla ya hapo alikuwa habari za Mungu hazijui. Hapo ile maono aliyoyapata ndiko akamjua Mungu pale. Lakini Mungu akamwahidi, huko unakoenda nitaenda na wewe. Na kweli alienda naye. Haleluya. Wakati anavuka kwenda kule alikuwa yuko na fimbo yake tu, na Mungu alimwambia nitakurudisha tena. Kwa hiyo hii 32 ndio anamrudisha tena. Na katika kumrudisha anajua Yakobo anamuogopa Esau, akaleta jeshi la malaika kumwambia kwamba bado ninakulinda, tutaenda wote huko unakoelekea. Haleluya. Sema Yakobo. Sema Yakobo. Kwa hiyo hapa tunaona baada ya pale akamwandalia Esau zawadi nyingi ampelekee kule ili ampoze moyo na amruhusu apite kwa amani. Yaani ingawa Mungu amemwambia nitakulinda, lakini bado alikuwa anamuogopa Esau. Kwa hiyo sasa tunaona akaenda pale, ndio hiyo 22 akawavusha watu wake. Baada ya kuwavusha akakaa peke yake. Sema akakaa peke yake. Sema akakaa peke yake. Sasa alivyokaa peke yake ndio akatokea mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Wangapi wamesha kuangalia mieleka? Wangapi washaangalia mieleka hii? Haleluya. Sasa piga picha ile mieleka. Yakobo alikuwa anapigana mieleka usiku kucha, anapigana mieleka na yule malaika wa Bwana aliyemtokea pale. Kama nilivyosema, Yakobo ni mtu wa mashindano, hakubali kushindwa. Hakubali kushindwa. Na leo hata wewe unatakiwa uwe mtu ambaye hukubali kushindwa. Kile ambacho unaona hiki ni cha kwangu, hiki lazima nikipate, kipambanie, kishindanie mpaka ukipate. Haleluya. Haleluya. Unamwona huku alishindania mpaka akampata Rachel, na alishindana kote huko, yeye anapambana, ni mtu wa kupambana asiyechoka. Kwa hiyo akakaa peke yake. Tunakumbuka tulijifunza habari za kuwa peke yako na maono. Tunakumbuka? Haleluya. Tulijifunza kuwa faraga na Yesu. Unapokuwa peke yako umetulia na utulivu, hakuna vurugu hizi za mambo ya dunia haya, lazima Mungu atakutokea, lazima utapata maono. Ukiangalia hata hiyo sura ya 28 alikuwa yuko peke yake, ana utulivu na akapata yale maono, akiona wale malaika wanapanda na kushuka. Unapokuwa peke yako, maana yake unapokuwa hauko busy na mambo ya dunia, umejitenga, umeachana na hii, hauko na mambo yanayokuhangaisha. Maana yake siku hizi tuna ubize wetu, kule kuwa busy, kuwa busy sio kubaya, ila uko busy na nini? Kuwa busy sio kubaya, ila uko busy na nini? Sasa sisi sasa hivi maisha yetu tunafanya, tuko busy sana na mambo ya ulimwengu huu. Haleluya.
Amina. Tunataka habari ni nyingi mno. Kwa hiyo kila wakati tunataka ujue habari ya huku, ujue habari kule, ujue habari kule huko, na habari zenyewe zinapatikana kiganjani. Sema habari kiganjani. Sio mpaka usubiri TV usiku. Habari ziko kiganjani. Yaani ukishika kiganja chako namna ukitaka uko Facebook, uko Insta, uko huko, uko natafuta habari, uko Google, uko huko, uko haleluya. Hapo maono hayapatikani, hakuna maono hapo. Ukitaka maono vizuri, unataka kumsikia Mungu, ni lazima uwe bize na mambo yake. Uwe bize na mambo yake. Na ujitenge, uwe na ule kuwa peke yako, uwe na faragha. Kama ni simu zima, amua sipokei simu, sichati, sifanyi chochote. Unaweka unakaa nje ya makelele ya ulimwengu, hapo maono yataonekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yakobo alikuwa amekaa peke yake. Ukumbuke alikuwa na familia yake, lakini aliwaacha mke wake na watoto, akaenda kukaa peke yake. Na alipokwenda kuwa peke yake, ndiko yule malaika wa Bwana akaja kushindana naye. Amina. Mtu mmoja we. Na wakashindana usiku kucha. Yalikuwa sio mashindano madogo. Ujue kwamba Yakobo alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Haleluya. Alikuwa ni mtu mwenye, wewe fikiria usiku kucha anapigana mieleka. Ile mieleka ile wanapiganaga kama dakika 30 ngapi, lakini unaona wako chali. Ye jamani, piga nikupige, angusha nyanyua, laza weka. Usiku kucha anapigana na malaika wa Bwana, anapigana na Mungu usiku kucha. Jinsi ambavyo alikuwa hakubali kushindwa. Kuna mtu ambaye hakubali kushindwa, asema mimi sikubali kushindwa, sikubali kushindwa, nitapigana usiku kucha, nitapambana mpaka nipate kile ninachokitafuta. Haleluya. Huyu alikuwa anapigana mieleka, sisi tunapigana kwa maombi. Amina. Haleluya. Kwa hiyo usiku kucha unajua unachokitaka. Na hapa Yakobo alikuwa anapigana nini na malaika? Alikuwa anapigana. Kumbuka wakati anaenda, Mungu alimtokea akamwambia ile ahadi ya Ibrahimu niliyomwahidi Ibrahimu na Isaka, ndio akamwahidi yeye. Hebu nikusomee kwenye hiyo 28. Kwa hiyo alikuwa anajua ana ile ahadi yake pale. 28 anasema Yakobo, nitakusomea haraka haraka hapo. Yakobo akamstari wa 10. 28:10 anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, kwao ni Harani huko. Harani ni kwa mjombake. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe akalalia. Mstari wa 12, akaota ndoto na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake nafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake, na tazama Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Mungu akajitambulisha kwa Yakobo pale. Haleluya. Yule Mungu aliyemwahidi Ibrahimu na baba yake Isaka kwamba nina baraka, nina ahadi kwa ajili ya uzao wako. Asa akajua huyu Yakobo huyu, akajitambulisha kwake kumwambia kwamba mimi ndio yule Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka. Haleluya. Akamwambia sasa, hii nchi uliyolala nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Hizi ni haya maneno alikuwa amemwambia Isaka Ibrahimu huko nyuma hayo. Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, katika wewe na katika uzao wako jamaa wote wa dunia watabarikiwa. Akamwambia, natazama niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanya hayo niliyokuambia. Haleluya. Hii ni ahadi ambayo alikuwa amepewa Ibrahimu, Isaka akaja akapewa. Sasa inawekwa kwa Yakobo ambaye ndiyo anakwenda kutengeneza lile taifa. Amina. Haleluya. Kuna mtu ana ahadi ya Bwana hapa? Kuna mtu ahadi ya Bwana iko juu yake? Kuna mtu ahadi za Ibrahimu ni za kwake? Kuna mtu ahadi za Isaka ni za kwake na za Yakobo? Sisi ni warithi pamoja na Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hiyo hapo ndo. Kwa hiyo Yakobo yule alivyoenda kupambana naye, alikuwa anamwambia kwamba yani ile ahadi yangu sasa ndio ninaondoka huku, huku kuna Esau. Bwana, ile ahadi yangu uliyosema utakuwa pamoja na mimi, ile ahadi yangu Bwana itimize, uitimize. Alikuwa anagombania hicho. Haleluya. Haleluya. Hakuwa anamwambia si kama ni kumbariki, alimbariki sana, si ndio zile mali. Kwa hiyo alikuwa anamwambia ile ahadi yako Bwana. Kwa hiyo akawa anashindana pale mpaka alfajiri, anang'ang'ania abarikiwe mpaka alfajiri, anamwambia sikuachi mpaka unibariki, mpaka hii ahadi uniambie inatimia kwenye maisha yangu, mpaka niipate. Hivi kuna watu ving'ang'anizi hapa? Kuna watu ving'ang'anizi kama Yakobo wanaweza kupambana usiku kucha waking'ang'ania baraka ije kwenye maisha. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo unaona akasema sasa yule mtu ambaye ni Mungu mwenyewe aliyekuwa anashindana naye alivyoona Yakobo hamwezi, akampiga kwenye uvungu wa paja. Amina. Tutaendelea hapo. Kwa hiyo sisi leo tunasema ujumbe niliokuja nao kwako leo nasema Bwana wa majeshi. Kuna mtu amemwona Bwana wa majeshi? Hebu muangalie kwanza mbele yako afu muone Bwana wa majeshi yule ambaye Yakobo alimuona kwenye maono ya kwanza pale Betheli akiwa amesimama juu ya zile ngazi malaika wanapanda na kushuka, akasimama pale akamwambia, hakika nitakubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha kama mchanga, nitakuwa na pamoja na wewe, nitakulinda. Yule ndio Bwana wa majeshi. Sema yule. Sema yule. Yule ndio Bwana wa majeshi. Haleluya. Ambaye alimtokea Yakobo na ndio huyo huyo alikuwa anashindana naye hapo. Haleluya. Sasa na wewe hebu pata picha umuone Bwana wa majeshi mbele ya macho yako. Amina. Umuone Bwana wa majeshi mbele ya macho yako afu mwambie Bwana wa majeshi, sikuachi mpaka unibariki. Kuna mtu anakwenda kumwambia Bwana wa majeshi namna hiyo? Haleluya. Unasema Bwana wa majeshi, sikuachi mpaka unibariki. Na huo ndio ujumbe ambao ninakuletea, Bwana wa majeshi, sikuachi mpaka unibariki. Yaani sikuachi mpaka unibariki. Na hapo unaona Yakobo alivyokuwa amepambana mpaka asubuhi, akaona ameshuka, akamtegua kiuno, lakini hakumwacha, aliendelea kumng'ang'ania. Sema aling'ang'ania. Sema aling'ang'ania. Akamng'ang'ania pamoja na kwamba ameumia, lakini hakuacha kuendelea kung'ang'ania mpaka abarikiwe. Akamwambia yule malaika akaona huyu jamaa amezidi, akamwambia niache niende, kuna pambazuka, niache niende. Akamwambia sikuachi usiponibariki. Haleluya. Sikuachi usipo, sikuachi usipo. Hivi umemwona Bwana wa majeshi mbele ya macho yako afu ukamwambia maneno hayo kama ambavyo Yakobo alimwambia? Umemwona Bwana wa majeshi mbele yako, mwambie sikuachi hata unibariki, sikuachi usiponibariki. Haleluya. Haleluya. Akasema sikuachi usiponibariki, sikuachi. Zile ahadi zako ulizonipa nazitaka, sikuachi mpaka useme unanibariki. Haleluya. Kuna mtu anaweza akasema mimi ukaamua kuingia kwenye maombi kama ambavyo Yakobo akashindana na yule Mungu, akashindana na malaika wa Mungu yule, akapambana usiku kucha. Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kwenye maisha tuingie kwenye maombi, tung'ang'anie mpaka tupate tunachokitaka. Haleluya. Haleluya. Na hauendi na maneno mengi, unasema sikuachi mpaka, sikuachi mpaka. Nataka nini? Haleluya. Kama ni ugonjwa, naambia Yesu leo siachi kuomba mpaka uniponye, mpaka uniponye, mpaka uniponye. Hauna maombi mengine, unalo ombi hilo hilo peke yake. Haleluya. Haleluya. Unataka mwenzi, ambie sikuachi mpaka unipe mke, sikuachi leo mpaka kieleweke, mpaka sina maombi mengine, naombi hilo hilo ninang'ang'ana nalo mpaka anipe. Kuna mtu anakwenda kung'ang'ana mpaka apate kile anachokihitaji, kama Yakobo alivyong'ang'ana akapata. Haleluya. Kuna mtu anamwambia Bwana wa majeshi, sikuachi, sikuachi, sikuachi leo mpaka unibariki, sikuachi leo mpaka unibariki, sikuachi leo mpaka unibariki. Na Mungu anataka ving'ang'anizi wanaong'ang'ania. Haleluya. Kama ule wimbo unaimbwa, ng'ang'ania, ng'ang'ana, ng'ang'ania baraka za Bwana, lazima ung'ang'anie. Haleluya. Ukisoma kwenye Agano Jipya kuna story unajua Mungu anaheshimu sana nia zetu. Anaheshimu nia, anaheshimu matamanio yetu. Haleluya. Anaheshimu sana. Hata mimi sidhani kama huyu malaika alikuja pale alikuwa amekuja kutimiza ili ombi la Yakobo. Alikuwa na mission zake, lakini Yakobo akamchenjia. Akamwambia sasa mimi nataka unibariki. Yamkini alikuwa na maelekezo mengine kwa ajili yake, lakini akabadilisha akasema nataka hiki, ninataka hiki. Kuna saa ambazo unaenda kwa Mungu una issue yako, ile issue yako kwenye foleni yake haijafika bado. Haleluya. Haleluya, haijafika, lakini kwa vile unavong'ang'ania, nipe, nipe, nibariki, nipe, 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 Mungu anaangalia anasema okay, hii ilikuwa nimpe labda siku 10 au mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, lakini kwa sababu ametamani, ameng'ang'ania, wacha nimpe. Amina. Kwenye Agano Jipya kuna story ya yule mama ambaye Alikuwa na binti yake anaumwa. Haleluya. Alikuwa na binti yake anaumwa. Akaenda kwa Yesu. Tena alikuwa wa mataifa. Na ujue kwamba Yesu alitumwa kwa Wayahudi, sio kwa mataifa. Lakini yule mama akamwambia, naomba binti yangu anaumwa uniponye, umponye. Yesu akamwambia sikutumwa kwa mimi, nilitumwa kwa, sikutumwa kwa mataifa. Akamwambia nao tafadhali nimponye. Akang'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana. Yesu akaamua kumvunja moyo. Akamwambia siwezi kuwapa mbwa chakula cha ile, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto kile. Akamwambia hata mbwa wanakulaga makombo. Akang'ang'ana. Kama sisi ni mbwa, nipe hayo makombo yapo chini, niruhusu nile hayo hayo. Haleluya. Alipong'ang'ana Yesu akamwambia, mama, nenda kwa amani, binti yako amepona. Aling'ang'ania. Sema aling'ang'ania. Sema aling'ang'ania. Ingawa Yesu hakatu alikuwa hakutumwa kwa hawa ambao sio, lakini kwa jinsi yule mama alivyong'ang'ana ilibidi aachilie uponyaji kwake. Yuko mtu anakwenda kung'ang'ana jioni ya leo. Kuna mtu anakwenda kung'ang'ania mpaka apate. Kuna mtu anakwenda kung'ang'ania mpaka apate. Lakini kuna story nyingine ya yule mama na kadhi. Yule mama alikuwa anadai haki yake, akaenda kwa kadhi. Kadhi, nipe haki yangu, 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 nipe haki yangu. Akienda huko nipe haki yangu, akigeuka huko nipe haki yangu, nipe haki yangu. Kadhi akaona isiwe taabu, tusisumbuane, ngoja nikupe haki yako. Mungu akasema ndivyo ilivyo kwa wale ambao wataomba bila kuchoka, wakaomba kwa bidii, Baba atawapa. Kuna mtu anakwenda kung'ang'ania mpaka apate baraka zake leo. Kuna mtu anakwenda kumng'ang'ania Bwana wa majeshi. Haleluya. Mwambie mwenzako, ng'ang'ania mpaka upate. Ng'ang'ania mpaka upate. Haleluya. Kwa hiyo Mungu uking'ang'ania na ukaweka kama Yakobo, unang'ang'ana, ni mashindano, unashindana, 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 atakupa. Haleluya. Atakupa. Sema atanipa. Kwa hiyo mwambie, sema Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Unajua huu ni mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa, mwezi wa kusaidiwa na Bwana wa. Sasa Bwana wa majeshi anatafuta mtu atakayemng'ang'ania ili ambariki. Haleluya. Anatafuta mtu atakayemng'ang'ania ili amponye. Haleluya. Anataka mtu atakayemng'ang'ania ili ampe kitu fulani ambacho anasema, yani hiki nataka Bwana, hii mwezi hauishi mpaka unipe. Anatafuta mtu atakayeng'ang'ania. Yuko atakayeng'ang'ania mpaka apate, kabla amwambie nitang'ang'ania mpaka unibariki Bwana, mpaka unibariki, sikuachi. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo Yakobo akamwambia yule malaika, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi usiponibariki, sikuachi usiposema ile baraka ni ya, ile baraka inakuja kwenye maisha yangu. Na yule malaika alivyoona amemng'ang'ania, akamwambia jina lako nani? Akamwambia Yakobo. Akamwambia sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Kuna mtu anakwenda kushindana mpaka ashinde jamani. Kuna mtu anakwenda kushindana mpaka ashinde. Kuna mtu anakwenda kushindana mpaka ashinde. Haleluya. Uking'ang'ana, uking'ang'ana, ukang'ang'ana, lazima upate. Amina. Yaani Mungu lazima akupe. Kuna huyu mwanariadha aliyekimbia juzi, Simbu wa juzi. Ng'ang'ana chini ya sekunde moja kachukua medali. Kuna watu wanajua kung'ang'ana hapa. Kuna watu wanajipanga kung'ang'ana hapa. Yule alikuwa amesha, lakini ndani alikuwa na ile moyo, lazima nishinde, lazima nishinde, lazima nishinde, lazima nishinde. Haleluya. Kwa hiyo akaenda, unaona alikuwa amechoka, lakini ile lazima nishinde ndani. Ukiangalia ile unaona hapa kuna sehemu ni kama kuna nguvu fulani iliingia ndani yake ikampush. Kuna nguvu iliingia, ukaona kabisa kuna kitu kiliingia ambacho ghafla akapata nguvu, alikuwa amechoka na ile tu yani sekunde sijui 0.03 akachukua medali. Hivyo kwa nini using'ang'ane uchukue medali yako ya dhahabu wewe? Haleluya. Haleluya. Ndio Yakobo alipambana, akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka malaika akamwambia sasa nakubadilisha. Na ukishinda lazima ubadilishwe jina. Haleluya. Ving'ang'anizi, wang'ang'anizi wa baraka waga wanabadilishwa. Haleluya. Tunamwona huyu tukimzungumzia huyu kaka, Sasa hivi anajulikana ni gold medalist, si ndio? Anajulikana kwamba yeye mashindano huyu ni ana medali ya dhahabu. Kwa ile aliyokuwa lazima nishinde. Hakuna, hata kama umeachwa ukiangalia hapa hakuna jinsi, we akili ya kushindwa usiweke hapa. Weka kwamba nitashinda tu, nitashinda. Hata kama huoni dalili za kushinda, ile kwamba unasema nitashinda iko backup ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia jina lako nani? Akamwambia naitwa Yakobo. Akamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Akambadilisha jina. Sasa ukienda kwa wanavyokueleza pale, kwanza Yakobo maana yake ni nini? Yakobo maana yake ni mtu mjanja mjanja, mlagai mlagali, mwerevu. Yaani ana mambo yale mambo ya hivi yale. Haleluya. Maana ya jina lake. Sasa Mungu alikuwa amejipanga kufanya kazi na Yakobo. Na ndio maana pale Betheli alimwambia ile baraka yote aliyokuwa amempa Ibrahimu, akampa na Isaka, akampa na yeye, kwa sababu ilikuwa ndio laini yake ya kutengeneza taifa lake Israeli. Haleluya. Kama ambavyo Mungu na wewe ana mission na wewe. Amen. Ana mpango na wewe, ana kazi na wewe. Sasa Yakobo aling'ang'ana. Hiyo ng'ang'ania yako kwa Mungu, hivyo unavyomng'ang'ana na Mungu, hivyo unavyong'ang'ania ndivyo Mungu anavyochukua hatua na wewe na kutembea na wewe hivyo. Haleluya. Tunaona pale wakashindana, wakashindana, akaona hamshindi, akapiga, akamtegua paja chini ya paja. Haleluya. Amina. Kwanza sio kwamba Mungu alikuwa sio kwamba Yakobo alimshinda Mungu. Hivi Yakobo alimshinda Mungu kweli? Mungu anashindwa? Mungu anashindwa? Mungu anashindwa? Mungu ashindwe. Ushawahi kukuta watoto wanacheza mieleka na baba zao? Wale wakati wanaangalia mieleka wale. Hey, anawaambia pale baba, wanacheza mieleka pale, anamsukumia chini, afu baba na baba naye anajiachilia kama vile kadondoshwa kweli pu chini. Anaenda pale anamweka, anamlalia pale juu, anaanza alafu anamwambia hesabu hesabu hesabu. 1 2 3. Hivi baba alipigwa kweli? Baba alipigwa au alijifanya akapigwa? Haleluya. Haleluya. Ili mtoto ni kuna mafundisho yanaendelea pale. Kwa hiyo Yakobo alikuwa ni mtu wa hivyo, yani mtu wa kupambana, wa kushindana, yani na alikuwa anaamini katika nguvu zake. Amina. Alikuwa anaamini katika nguvu zake. Ndio maana aliweza kupigana usiku kucha, anapigana na Mungu. Usiku kucha anapigana, anapigania baraka zake. Alikuwa na huo uwezo sana. Kwa hiyo malaika alivyoona Yakobo amemshinda, akamtegua huku chini. Ile tegua huku chini, alikuwa anampunguza nguvu Yakobo. Akamwambia sawa, umepigana mimi umenishinda mpaka asubuhi, lakini lazima ujue kwamba bado nini, bado yani bado ninaweza, bado mimi ndio, bado mimi ni Mungu tu. Haleluya. Bado ni Mungu. Akamteua ile mguu. Na kwenye maisha, kwenye hicho kipengele hapo, kwenye maisha Mungu anapotaka kukutumia ni lazima akubadilishe. Ni lazima afanye nini? Akubadilishe. Yale mashindano pale yalikuwa ni mazuri, akajua ni king'ang'anizi, na ving'ang'anizi ndio Mungu anataka kwenye ufalme wake. Maanake hao watang'ang'ana mpaka wafanye kazi, yani ije jua ije jua, watang'ang'ana. Lakini kuna vitu ni lazima avibadilishe kwao. Haleluya. Kwanza usije ukafikiri kwamba ni nguvu zako ndio zinazokufanya ushinde. Amen. Haleluya. Sio nguvu zako za kufanya ushinde. Ndio maana pamoja na kushinda lakini bado akamshtua, akamwambia bado mimi ni Mungu. Na akambadilisha jina kutoka kwenye lile jina la Yakobo kwenda kwenye jina la Israeli. Haleluya. Nikukwambia kwamba Mungu anapotaka kufanya kazi na sisi ni lazima atubadilishe. Lazima ukubali mabadiliko. Haleluya. Ni lazima ukubali uvunjwe kidogo, lazima ukubali utauliwe, ujue utapambana huko, lakini lazima atakunani kidogo uchechemee, ujue kwamba sio kwamba mimi nina nguvu yake, nimeshindana usiku kucha nimeshinda. Ndio umeshinda, lakini bado Mungu ni Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alivyo pale akamteua kumvunja ile, ni kwamba katika maisha yetu sisi ambao Mungu anatutumia, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, ujue kwamba Mungu kukutumia ni lazima akubadilishe, aondoe utu wa zamani, akuwekee utu upya.
Amina. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Bwana wa majeshi ili akubariki. Baraka hizo baraka zinaendana na kubadilishwa na kuvunjwa na kushushwa. Haleluya. Amina. Akamwambia jina lako nani? Yakobo. Sasa utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Akambadilisha, maana ule utu wa zamani usingeweza kumtengenezea taifa. Ilikuwa ni lazima amponde ule ile unajua Yakobo alikuwa ndio yule mtu yani mbabe fulani yule ile, aondoe ule, ampe jina jipya. Lile jina la Israeli maana yake ni Mungu anatawala. Mungu aanze kuingia kwenye utawala wa maisha yake. Haleluya. Asiendelee kutawaliwa na nguvu zake na ile masifa yake kwamba nini, ajue kwamba mtawala wake ni nani. Kwa hiyo tunashindana na kweli Mungu tunang'ang'ania anatupatia, tunang'ang'ania anatupatia, tunang'ang'ania anatupatia. Lakini kama uko na mission na kila mtu ana mission ya Mungu, ni lazima atakuvunja. Kuna namna atafanya akuvunje ili uache kufikiri kwamba ni wewe unaweza kwa uweza na nguvu zako. Ujue bado Mungu ni Mungu, yupo tu. Haleluya. Haleluya. Na anaanza yule alivunjwa, ile ilikuwa ni lugha ya picha. Sisi anaweza kaamua akakuwekea tu labda ugonjwa fulani, akakufanyia tu, yaani katokea kitu fulani ambacho kitakushusha ile kujiona kwamba uko juu, utateremka tu, utachechemea, utaanza kuchechemea. Haleluya. So na Yakobo toka pale anachechemea, na ingawa ameshinda vita lakini alikuwa anachechemea. Ubabe wote uliishia pale. Lazima Mungu atuvunje vunje ndani, atuvunje vunje ndani, aondoe zile sifa, aondoe vile ile kujiona kote kuondoke ndani yetu, alafu aanze kututumia. Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki leo? Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki leo? Uko tayari Bwana wa majeshi akubadilishe jina leo? Uko tayari Bwana wa majeshi akubadilishe jina? Aliulizwa unaitwa nani, akasema Yakobo. Kuna wengine wanaitwa maskini, kuna mwingine anaitwa mgonjwa, kuna mwingine anaitwa mbea, kuna mwingine anaitwa muongo, kuna mwingine una jina gani? Ili Mungu afanye kazi na wewe ni lazima hayo majina yafute, akupe jina jipya. Haleluya. Akupe jina jipya, maana umekutana na Bwana. Huwezi kukutana na Bwana alafu ubakie na tabia za zamani, haiwezekani. Haleluya. Huwezi kukutana na Bwana ameshindana, amepambana, alafu akubakize vile vile. Hawezi kukutumia ukiwa kama zamani. Ni lazima akubadilishe uwe mpya, uanze kutembea naye katika ile njia aliyoikusudia. Uko tayari Bwana akupige kidogo kwenye chini ya paja lako leo? Uko tayari Bwana akutegue? Uko tayari Bwana akutegue ili akutumie? Haleluya. Uko tayari Bwana akubadilishe jina? Labda uko unaitwa mjuaji kama Yakobo, mjuaji. Hivyo ubadilishe, uanze kujua kwamba Mungu ndiye mtawala. Mungu ndiye mtawala. Sawa nina nguvu, lakini yuko Mungu ambaye anatawala maisha yangu, anayeniendesha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kumteua, akamtegua mguu, akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Akambadilisha jina. Baada ya pale akambariki. Amina. Haleluya. Alimtegua, akamshusha pale. Pale alikuwa anamwambia wewe bado mimi ni Mungu. Alafu akambadilisha, achana ule utu wa kale, akampa utu upya. Baada ya hapo akambariki. Mchakato wa kubarikiwa huo. Haleluya. Mchakato wa kubarikiwa huo. Haleluya. Kubarikiwa ni lazima upondeke pondeke, ukubali Yesu akuvunje vunje. Amina. Ukubali kushuka, ukubali kwamba mimi sina cha kujivunia, sina ambaye ananiongoza maisha yangu ni Yesu tu. Ukubali hivyo, ukubali kubadilika, ukubali kuachana na ukale, ukubali kuachana na ukale, ukubali kuachana na tabia za kale, ukubali kuachana na misimamo ya kale, ukubali vyote vya kale uachane navyo, uingie kwenye upya, jina jipya. Baada ya hapo baraka zinakufuata. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa Yakobo hapa. Alimwambia Mungu sikuachi mpaka unibariki. Yes, kweli. Aling'ang'ana, aling'ang'ana na mwisho wa siku aliishia kubarikiwa kweli. Haleluya. Hapo tunaona anasema jina lako nani? Akamwambia ninaitwa Yakobo, ila Akamwambia, hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamwambia, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwani unaniuliza? Akambariki huko. Akambariki huko. Kuna baraka kwa ajili ya mtu siku ya leo. Haleluya. Ziko baraka kwa ajili ya mtu siku ya leo. Amina. Yuko mtu ambaye amekuja akisema, mimi leo kwenye ibada, leo Bwana ninakuja kwenye ibada, ninaomba ukafanye, ukanipe majibu. Hili jambo ninaomba majibu yangu, ninataka unijibu Bwana, unijibu Bwana, unijibu Bwana. Umeng'ang'ana tangu nyumbani, umekuja mpaka hapa, unang'ang'ana nayo. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anataka akubariki, lakini anataka kwanza akuponde. Uko tayari kupondwa? Uko tayari akuponde kidogo? Haleluya. Hapo kwenye kupondwa watu waga wanaogopa. Lakini bila kupondwa Mungu hawezi kukutumia. Hawezi kutumika mbele ya Mungu. Hauwezi kutumika mbele ya Mungu. Ni lazima ukubali avunje vunje misimamo humo ndani, avunje vunje tabia zisizofaa humo ndani, avunje vunje zote, avunje vunje, ategue, avitegue hivyo vyote. Haleluya. Alafu baada ya hapo akubadilishe uwe mpya. Uwe na jina jipya. Yale majina uliokuwa unaitwa kabla hujaokoka. Kama umeokoka, umeshakutana na Mungu Betheli. Maanake Yakobo alikutana na Mungu jue. Haleluya. Na Mungu akajitambulisha kwake, kama ambavyo mtu anaokoka anakutana na Yesu na anajitambulisha kwake, mimi ni Bwana Mwokozi wako. Amina. Na anakubaliana, wanaenda na akamwambia Mungu, ukienda na mimi huko ukanibariki, ukafanya hivi, nitakuwa nakupa sehemu ya 10 ya kila ninachokipata. Wakakubaliana vizuri. Haleluya. Lakini ule utu wake wa kale alikuwa hajaacha. Zile tabia zile alizokuwa nazo tangia huko alikuwa hajaziacha, akaendelea nazo. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ambavyo wengi tunakuta tumeokoka, ndio tumekutana na Yesu Betheli, tumekutana naye kweli, akajitambulisha kwamba mimi nimekuja, nitakubariki, nitakuongeza, nitakufanyia hivi, ahadi zote tunazo, lakini bado tunatembea na ule utu wa kale. Amina. Bado tunatembea na ile misimamo ya kale, hatujabadilika. Hatujabadilika. Na Mungu ana mission na maisha yako. Amina. Mungu ana mission na maisha yako. Haleluya. Sasa ili afanye kazi na wewe kama Yakobo, baada ya ile yote, sasa wakati wa kutumika, wakati wa mission kuanza kufanya kazi ulivyofika, Mungu alimtokea tena. Huko alikuwa na malaika wanaendelea kumpa, lakini akamtokea tena kwa ajili ya mission kuanza. Kuna mtu ambaye leo huu ni wakati wake wa mambo yake kuanza kufanyika. Haleluya. Ile kusudi la Mungu, ile mission ya Mungu, ile purpose ya Mungu, ile ni wakati sasa. Lakini je, bado wewe ni Yakobo? Bado uko Yakobo? Bado ni Yakobo? Haleluya. Mungu alikuwa ameshamchoka Yakobo. Hii Yakobo maana zile tabia za Kiyakobo Yakobo zile. Alisema hapana, hizi za tabia za Kiyakobo Yakobo hizi hatuwezi kurudi nazo kule ambako mimi nakwenda kutengeneza taifa langu nipeleke Kanaani. Hii Yakobo Yakobo lazima tuiondoe, Israeli anyanyuke. Haleluya. Uko tayari leo aondoe Yakobo Yakobo humo ndani? Uko tayari Yesu leo Bwana wa majeshi aondoe uyakobo Yakobo wote kwenye maisha yako, kwenye akili, kwenye moyo, kwenye misimamo, kwenye tabia, kwenye mitizamo, Uyakobo wote uondoke ili Uisraeli unyanyuke, uanze kufanya kazi kama taifa la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi na mtu ni lazima amtegue tu, atakutengua. Anaweza ingia akakutegua akaamua akaleta ukata nyumbani. Hakuna. Yaani masomo hayo ni ya kukuvunja vunja. Haleluya. Ya kukuvunja vunja. Usije ukafikiri kwamba mimi kwa sababu niko hivi. Atakuvunja tu. Mpaka uweze kujifunza kunyenyekea kwake kwamba mimi ni Mungu. Na ndio maana Yakobo akasema, hapo mwisho akasema, akaita pale Penueli, nimeonana na Mungu na mimi nimeokoka. Aliokoka pale Yakobo aliokoka. Haleluya. Pale Yakobo aliokoka. Akasema Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwenye neno la Mungu ukisoma, ukimwona Mungu uso unakufa. Huwezi kuishi umuone Mungu uso. Ndio maana Mungu anajionyesha kwenye miguu, mikono, lakini sio uso. Lakini yeye anasema nimeonana na Mungu uso kwa uso Na nafsi yangu imeokoka. Pale Yakobo huko ndani masifa yote aliisha. Haleluya. Kujiona kote kuliisha. Maanake alikuwa anajua alikuwa anastahili kufa, lakini Bwana akamwacha kwa ajili ya mission. Haleluya. Bwana akamwacha kwa ajili ya mission. Pale Yakobo aliokoka. Pale aliokoka. Pale Betheli alipokutana na Mungu akaokoka. Alichukulia poa tu. Kama ambavyo watu tunaokoka alafu ule wokovu unachukulia poa tu. Lakini Bwana akitaka kufanya kazi na wewe atakutegua. Akutegue alafu akuache. Kama Yakobo akasema nimeona Bwana na nimepona, sijafa. Hapana, hii mambo mengine yote niachane. Wacha nitembee katika njia ya Bwana. Na kuanzia pale akaanza kutembea katika njia na yale maelekezo ya Mungu. Na unaona mpaka huko mwisho taifa la Israeli, yale makabila 12 yakaenda, mpaka sasa hivi tunatembea kwenye baraka za Yakobo. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kung'ang'ania leo? Na uko tayari Bwana akubadilishe? Mungu anataka kumbariki mtu. Kama Yakobo asema sikuachi mpaka unibariki. Yes. Sikuachi mpaka unibariki. Yes. Na wewe weka nego, si Mungu leo sikuachi mpaka unibariki. Lakini Bwana anataka kubariki, lakini lazima aondoe Yakobo. Lazima Yakobo uondoke. Uwe tayari kuondoa Yakobo ili baraka zile za kweli za Mungu zije kwenye maisha yako. Haleluya. Bila ya hivyo Mungu hawezi kufanya kazi na hawezi, yani mtashindwana kwenye kufanya kazi. Na leo Mungu, kuna watu Mungu anataka kwenda kuondoa Yakobo humo ndani. Haleluya. Yakobo wote uondoke ili jina jipya linyanyuke. Jina jipya linyanyuke. Mungu anataka kukubrandi upya. Haleluya. Amen. Mungu anataka akubrandi upya. Haleluya. Akupe brand new name. Na hiyo brand new name ina marupurupu yake tofauti. Amina. Hiyo brand new name ina baraka zake za tofauti, ina ulinzi wake tofauti. Mungu anataka ambadilishe mtu, ambariki mtu leo. Yule atakayeng'ang'ania Bwana, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki. Na Yakobo pale aling'ang'ana kweli kweli, akateguliwa mguu, akang'ang'ana, akamwambia niache niende, kuna pambazuka, akumwacha. Mungu anataka watu kama hao. Hao anataka kufanya nao kazi hao. Haleluya. Hao wanataka kufanya nao kazi ambao wanang'ang'ana. Na ujue Mungu akikwambia niache, ukimwacha anaondoka. Mungu anafanya kazi na nia ya mtu. Your willingness. Anafanya kazi hivyo. Kwa hiyo alipomwambia pale, angesema niache niende, kuna pambazuka, Yakobo akamwacha. Angeondoka. Na hizo baraka asingezipata. Haleluya. Lakini hakujali kwamba akamwambia sikuachi, sikuachi. Mungu anataka watu ambao wakiamua kutembea na yeye hawamwachi no matter what. Haleluya. Hata iweje, hata aachilie nini kwenye maisha yako, hata aje mateso ya namna gani, hata aje magumu ya namna gani, hata aje maumivu ya namna gani, unasema Mungu sikuachi, sikuachi, sikuachi. Haleluya. Haleluya. Na maumivu pale, usifikiri kwamba alikuwa anamwambia simwache, alikuwa na raha, alikuwa na maumivu makali, kwa sababu ukumbuke ameteguliwa. Maumivu makali, lakini anamwambia sikuachi, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi. Mungu anataka ving'ang'anizi kama hao, anataka watu ambao watamng'ang'ania hata kama unaona kwamba una maumivu, maisha ni magumu, yako hivi. Anataka akupe jina jipya, lakini uko tayari kung'ang'ania? Uko tayari kumng'ang'ania? Uko tayari kumng'ang'ania? Uko tayari kumwacha akuvunje vunje? Uko tayari kumwacha akuendeshe? Hao watu Bwana ndiye anawataka, aachilie baraka juu yao. Na baraka hizo ni baraka za kudumu ambazo watakula mataifa, kama ambavyo baraka za Yakobo kwa kung'ang'ana pale na ile iliyotokea, baraka zake tunazila mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki? Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki? Uko tayari kung'ang'ania Bwana wa majeshi akubariki? Ile mwambie sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi mpaka unibariki. Hiyo sikuachi mpaka unibariki maana yake humo ndani namwambia nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana. Ondoa Yakobo humo ndani, ondoa Yakobo humo ndani, nibadilishe Bwana. Unapomwambia ni sikuachi mpaka unibariki, nyuma ya hiyo sentensi Nyuma ya hiyo sentensi kunasema nibadilishe Bwana, nipe jina jipya Bwana, niponde ponde Bwana, ondoa ujuaji wote Bwana, ondoa kiburi chote Bwana, ondoa majivuno yote Bwana, ondoa kila uasi humu ndani, ondoa kila uovu ndani. Nataka unibariki Bwana, niponde ponde Bwana, nibadilishe Bwana, nigeuze Bwana. Ndio nyuma ya hiyo sentensi nasema Bwana nibariki, sikuachi mpaka unibariki. Maana yake ananiambia sikuachi mpaka unibadilishe, sikuachi mpaka unigeuze. Ninataka kuokoka. Ninataka kuokoka. Kuokoka ni kubadilika kutoka kwenye utu wa kale kwenda kwenye utu upya. Ninataka kutoka kwenye utu wa kale niende kwenye utu upya, ili waliokuwa wananiona kabla sijaokoka na sasa wanitofautishe, waone kwamba huyu ameokoka, amekutana na Bwana, amekutana na Bwana uso kwa uso, amekutana na Yesu uso kwa uso, na Yesu amembadilisha, amebadilika. Ndiyo bado anachechemea, maana amepondwa pondwa, maana amepondwa pondwa, lakini huyu Bwana anakiri kwamba nimekutana na wewe Yesu, nimebadilika, nimeokoka, nimeokoka. Na huku kuchechemea hakutadumu, kuchechemea kunakwisha na baraka zitaonekana kwenye maisha katika jina la Yesu. Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki leo? Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki leo? Haleluya, haleluya. Nimesema Bwana wa majeshi sitakuacha mpaka unibariki. Hiyo sitakuacha mpaka unibariki ni sentensi ya mbele. Sentensi ya huku nyuma, za huku nyuma yake, ambazo ndio inaipush ile sentensi ya mbele ifanye kazi. Inasema kwamba Bwana niponde ponde, nivunje, nitegue hii uvungu wa paja, tegua uvungu wa paja langu. Uvungu wa paja lako inawezekana ni uongo, au tegua huo uongo. Uvungu wa paja lako inawezekana ni majivuno, ategue hayo majivuno. Uvungu wa paja lako inawezekana ni kiburi, ategue hicho kiburi. Uvungu wa paja lako inawezekana ni ujuaji, ategue huo ujuaji, zile tabia za Yakobo. Uvungu wa paja lako inawezekana kwamba ni uwerevu mwingi, ujanja ujanja, ulaghai, ategue yale mambo yote ya kale ambayo hayasemi umeokoka, ayategue. Ndio maana kumwambia nibariki, alafu anamwambia nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nibadilishe, nibadilishe, siutaki uyakobo huu. Ndio maana anamwambia nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana. Nyuma yake unamwambia hayo mambo, na hayo mambo Bwana akiyaona atakubariki kiwango cha kujaa na kusukwasukwa, na watakula wewe na vizazi vyako, kama ambavyo Yakobo unaona alibarikiwa na kizazi chake kikabarikiwa na kikafika Kanaani. Utafika Kanaani, kizazi chako kitafika Kanaani. Haleluya, haleluya. Uko tayari Bwana wa majeshi akubariki leo? Uko tayari kung'ang'ania baraka za Bwana wa majeshi? Uko tayari kumwambia kama Yakobo, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki? Na yeye yuko tayari kubariki mtu jioni ya leo. Yuko tayari kumbariki mtu jioni ya leo. Maana yake ni yuko tayari kumponda ponda mtu jioni ya leo. Yuko tayari kumbadilisha jina mtu jioni ya leo, kwa sababu anataka akubadilishe, muanze kutembea kwenye ile mission alionao na wewe. Haleluya. Inawezekana ulikuwa unatembea kwenye mission lakini hujafikia kwenye ile yenyewe, na leo ndio siku anataka akufikishe pale penyewe ambako sasa mnaanza kutembea kama ile unapewa lile jina ambalo linabeba lile taifa analolitaka. Haleluya. Unaenda kupewa jina ambalo linabeba ile biashara anayotaka. Unaenda kuchukua jina ambalo linabeba ile progress anayotaka. Unaenda kuchukua jina ambalo linabeba ile hatima anayoitaka kwako. Haleluya. Maana Israeli ndio lilo jina na mpaka leo tunalisikia, ndilo hilo alilobadilishiwa pale aliposhindana na malaika akaitwa Israeli. Ndio huyo Mungu wa Israeli tunayemwimbia mpaka leo. Ndio hilo taifa ambalo liko mpaka leo. Kuna mambo Mungu anakwenda anataka akubadilishe, akuponde ponde, akugeuze, alafu hilo jina lako lisimame, jina ambalo halitafutika. Haleluya. Jina ambalo litabakiza historia. Haleluya. Ile hatima ambayo itaacha historia yako ikisoma. Itaacha historia yako ikisoma, ikikumbuka, hata kama umeondoka bado itasoma. Ni wakati wewe kuamua, Bwana wa majeshi, sikuachi mpaka unibariki. Nikikwambia Bwana, sikuachi mpaka unigeuze, sikuachi mpaka uniponde ponde. Ninataka jina jipya, ninataka kuwa unibrandi upya, unibrandi upya. Ninataka new brand name, ninataka niwe branded upya, niwe branded upya, nijulikane kivingine, niachane na yale mambo ya zamani, nionekane yule ambaye amekutana na Bwana, nimekutana na Yesu, nami nimeokoka, nimeokoka. Haleluya, nimeokoka, nimeokoka. Baada ya pale naamini hata watoto wake walimuona baba yao amebadilika.
Sio baba yule mshindani tena, sio yule baba mwenye njia za panya tena. Iliisha hiyo, iliisha, akawa baba mwingine. Leo Mungu anataka kufanya mwingine, anataka kugeuze kuwa mwingine kwa ajili ya mwanzo wako mpya, kwa ajili ya mwanzo mpya, kwa ajili ya ukurasa mpya, kwa ajili ya mambo mapya, kwa ajili ya upya, kwa ajili ya kuingia kwenye mission yako kwa upya, ukafike pale Mungu alikokukusudia. Kama uko tayari, achilie kwa Bwana kabisa. Mwambie Bwana, sikuachi mpaka unibariki leo. Sikuachi mpaka unibariki leo. Bwana wa majeshi, sikuachi mpaka unibariki leo. Kama Yakobo alivyokung'ang'ania akakwambia hakuachi mpaka umbariki leo. Bwana, na mimi sikuachi mpaka unibariki leo. Ni ponde ponde, ni ponde ponde, niko tayari. Wewe vunja tu uvungu wa paja. Usemi ili popote pale ambapo panahitaji kuvunjwa vunjwa, vunja Bwana, vunja Bwana, vunja Bwana, vunja, tegua, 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 weka, tegua hiyo sehemu, itegue kabisa. Maana huwezi kunitumia hivyo, huwezi kunitumia hivyo. Na mimi sitaki kuwa yule yule, ninataka nikukutane, nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Nataka kuokoka, nataka kuwa mpya. Utu wa kale niachane nao, nikutane na utu upya. Utu upya, niwe mpya kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kuokoka? Kuna mtu yuko tayari kuokoka? Kuna mtu yuko anamwambia leo Yesu, nilikuwa nafikiri nimeokoka, kumbe sijaokoka. Nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Nilikuwa nafikiri nimeokoka. Nilifikiri nilipokutana na wewe Betheli nilikuwa ndio nimeokokea pale, kumbe sijaokoka. Nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Maana yake nataka kuachana na kila aina ya utu wa kale, tabia za kale, tabia zile za huko za watu wasiookoka sizitaki. Ili unitumie Bwana, ili unibariki Bwana. Baraka nyingi haziji kwenye maisha kwa sababu hatujaokoka kweli kweli. Utu wa ndani bado ule wa zamani unafanya kazi. Sawa, utaanza kuona hiki na hivi vinaonekana ndio, lakini kuna ambavyo Mungu angeviachilia haviji. Ni mpaka kuponde, ni mpaka ukubali kugeuka, ni mpaka ukubali kusarenda. Lazima usarende kwa Bwana, lazima kusarenda kwa Bwana. Na siku ndio leo. Mungu anataka kuachilia mwanzo upya kwa mtu, mwanzo mpya, ukurasa mpya, a new you, a new you, wewe mpya, wewe mpya, wewe mpya. Yakobo baada ya pale ile mashindano yote, Yakobo aliondoka, Israeli akanyanyuka pale. Wewe mpya, wewe mpya unatafuta, wewe mpya Bwana anakutaka leo. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kuwa mpya? Uko tayari kuwa mpya? Nyingine atupeleke kwenye hatua nyingine, atupeleke kwenye fezi mpya, fezi mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Lakini tukubali kubadilishwa. Kwa endelea kujiachilia. Praise watatuimbia wimbo, atatuimbia wimbo. Tena kuna wimbo mmoja hivi unaimbwa kwenye tenzi. Leo Yesu anataka kutubadilisha. Hata mimi nataka nibadilishe. Hata mimi nataka nibadilishe. Kama kuna chochote, kuna chochote chini ya uvungu wa paja, niko tayari anivunje. Kwa sababu nataka anitumie vile anavyotaka. Anitumie nikiwa nimepondeka pondeka. Anipe jina jipya. Haleluya. Kuna wimbo unaimbwa, wimbo wa 70 na wimbo wa 77. Tutaimba
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi,
pale msalabani ndio mabadiliko yalianza pale.
Akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Tuimbe msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi,
Ya kwanza, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na tunashukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Tunasema pokea sifa, tunasema pokea utukufu, tunasema pokea heshima, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, na wewe ni wa kweli, na wewe ni wa haki. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu nakushukuru. Sema Bwana Yesu nakushukuru. Sema tena Bwana Yesu nakushukuru. Nakushukuru kwa wema wako. Na chukua sadaka yako, na unapoichukua hiyo sadaka mwambie Mungu, nataka kubadilika, natamani kubadilika kama tunavyoona Yakobo akiwa akibadilishwa kuwa Israeli. Mwambie Mungu, natamani kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu. Chukua hiyo sadaka yako, alafu ukiwa umeishika hiyo sadaka, achilia nia yako, kiu yako, ile hamu ulio nayo, ile shauku ulio nayo ya kuona Mungu anafanya jambo jipya. Ile hamu, ile kiu ulio nayo ya kubadilishwa, ile hamu, ile shauku, haja ulio nayo, tamaa ulio nayo ndani yako ya kuona Mungu anakubadilisha leo, iachilie kwa njia hiyo sadaka. Umeshika sadaka yako, hebu shika na ile nia ulio nayo, shika na ile haja yako ya kuona kwamba unakuwa mwingine, unakuwa mwingine, unakuwa mwingine. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka tulio nayo, na tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, na tunakushukuru kwa nafasi hii ambapo tunakutolea sadaka. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, utakase sadaka hii, utakase matoleo haya, na Mungu ukatufanyie mabadiliko, ukatubadilishe, unibadilishe, unibadilishe, unigeuze, unifanye kuwa mwingine, unifanye kuwa mwingine, uniponde ponde, uniponde ponde na unibariki katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Sema Baba wa mbinguni, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kwa namna yoyote ile, kwa Kwa namna yoyote ile ambayo nimekukosea, sikutenda sawa sana mapenzi yako, kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwangu, ninaomba leo unigeuze. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unibadilishe katika jina la Yesu, amen. Basi leta sadaka yako na hiyo nia yako ya kuona kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo ambaye alimbadilisha Yakobo akamfanya kuwa Israeli, akategua ule mshipa wa uvungu wa ndani, lakini kwa njia hiyo akamfanya kuwa taifa kuu, na ahadi na utimilifu wa Mungu ukaachiliwa kwake. Kwa mwambie Mungu, chochote ambacho kinatakiwa leo kivunjwe vunjwe na kiondolewe ndani yangu, ili niingie kwenye ile channel ya urithi wa ahadi leo ukifanye. Basi leta sadaka yako katika hiyo imani.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba unibariki katika jina la Yesu, naomba unibariki, naomba unibariki. Hebu fungua kinywa chako. Yakobo aliomba kubarikiwa, aliomba Mungu nibariki. Hebu fungua, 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 fungua kinywa chako, mwambie Mungu nibariki, mwambie Mungu nibariki, mwambie Mungu nibariki siku ya leo. Bariki, bariki, bariki maisha yangu, bariki maisha yangu, bariki maisha yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba utubariki, naomba unibariki, naomba ulibariki kanisa, naomba umbariki kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaomba unibariki, naomba unibariki, bariki kuingia kwangu, bariki kutoka kwangu, bariki maisha yangu, bariki nyumba yangu, bariki familia yangu, bariki kazi zangu. Bariki Bwana, naomba unibariki, bariki maisha yangu, bariki kazi za mikono yangu, bariki kanisa, bariki huduma, bariki biashara, bariki uzao wangu, bariki maisha yangu, bariki njia zangu. Naomba unibariki Bwana, naomba unibariki Bwana, naomba unibariki Bwana, naomba unibariki leo, unibariki sasa. Naomba unibariki, unibariki leo, unibariki sasa. Naomba unibariki, naomba unibariki. Mwambie akubariki Bwana, unibariki Bwana, unibariki Bwana, unibariki Bwana, unibariki kama ulivyombariki Yakobo alipokulingana, alipokuomba, alipokuomba Bwana ukambariki. Nami leo ninaomba Bwana unibariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana unibariki. Mwambie Bwana akubariki, mwombe Bwana akubariki, mwambie Bwana nibariki, bariki watoto wangu, bariki maisha yangu, bariki kazi zangu, bariki, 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 bariki kesho yangu, bariki kesho yangu, bariki kampuni yangu, bariki taasisi yangu, bariki maono yangu, bariki kanisa letu, bariki Bwana, bariki, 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 bariki. Mwambie Mungu bariki, omba baraka, omba Mungu akubariki, omba Mungu akubariki, abariki maisha yako, akubarikie, akubarikie, akubarikie. Mwombe akubarikie, mwombe akubariki, mwombe akubariki, mwombe akubariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwombe Mungu akubariki, mwombe Mungu akubariki. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaomba Mungu atubariki, Mungu anibariki, Mungu abariki maisha yangu, abariki kazi ya mikono yangu, abariki mipango yangu, abariki ratiba zangu, abariki safari yangu, abariki mikakati yangu, abariki familia yangu, abariki ndoa yangu. Mwambie Bwana unibariki, Bwana unibariki, Bwana nibariki. Bariki Bwana, bariki nafsi yangu, bariki roho yangu. Mwambie Mungu akubariki, mwambie Mungu akubariki, mwambie Mungu nibariki, nibariki Bwana, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo. Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nibariki, Bwana nibariki. Bariki kuingia kwangu, bariki kutoka kwangu. Bwana unibariki, Bwana unibariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpigie Mungu makofi mengi, Mungu anayebariki. Piga tena makofi mengi kwa Mungu anayebariki, Mungu anayebariki, Mungu anayebariki, Mungu anayebariki, Mungu anayebariki, Mungu anayebariki. Haleluya, haleluya. Yakobo akasema, nimekutana na Mungu, nafsi yangu imeokoka, nafsi yangu imeokoka. Na kitabu kile cha kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 26 anasema kwamba Yesu anatubarikia kwa kutuepusha na maovu. Anapotuepusha na maovu ametubariki sana. Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninaomba unibariki kwa kuniepusha na maovu. Uniepushe na maovu, uniepushe na maovu. Unibariki kwa kuniepusha na maovu, kwa kuniepusha na yale maovu katika jina la Yesu. Hebu omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo, sawa sawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 26, ya kwamba Mungu akawabarikia, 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 akawabarikia katika Yesu Kristo kwa kuwaepusha na maovu yao, kwa kuwaepusha na maovu yao. Mwambie Mungu, uko uovu ndani yangu, uniepushe na huo uovu, uniepushe na huo uovu. Ndio maana Yakobo anapigwa kwenye uvungu wa paja, anapigwa ili kushushwa, ili kushushwa, ili kushushwa. Kama kulikuwa na uovu, kama kulikuwa na kiburi, kama kulikuwa na kiburi, kama kulikuwa na kujivuna, kokote kule kunaondolewa. Mwambie Mungu, uniepushe na uovu, uniepushe na uovu, uniepushe na uovu, uniepushe na uovu wangu, uniepushe na uovu nyumbani kwangu, kazini kwangu, uniepushe na uovu kwenye huduma yangu, uniepushe na uovu. Akuepushe na uovu, akuepushe na ule uovu, akuepushe na uovu. Maana yake uovu, maovu, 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 maovu yanazuia, maovu yanazuia baraka, yanazuia baraka, yanazuia baraka. Maovu yanazuia mema, maovu yanazuia, maovu yanachelewesha, maovu yanakuweka mbali, maovu yanakuweka mbali na baraka za Mungu. Mwambie Mungu akuepushe na yale maovu ambayo yatazuia baraka zako, yatachelewesha baraka zako, yatakuepesha baraka zako, yatazuia, yatachelewesha, yataharibu, yataua. Maovu mengine yanaua, maovu yanaua baraka, yanaua mahusiano, yanaua mahusiano yenye baraka, yanaua biashara. Maovu yanaua, maovu yanaua, yanaua huduma, yanaua maono, maovu yanaua, yanaua ratiba, yanaua mipango mizuri, maovu yanaua, yanaua, yanaua ufahamu, yanaua ufahamu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu akuepushe na maovu, akuepushe na maovu, akuepushe na maovu, akuepushe na maovu, ili upate kubarikiwa. Kwa njia hiyo akubarikie, kwa njia ya kubarikie, kwa kukuepusha na maovu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Muombe Mungu akuepushe na maovu, muombe Mungu akuepushe na maovu, akuepushe na maovu, akuepushe, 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 akuepushe. Muombe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akuepushe na maovu, akuepushe na maovu, uniepushe na maovu, uniepushe na maovu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, kwenye biashara, kwenye huduma, kanisani, utuepushe na maovu, utuepushe na maovu. Watoto wangu waepushe na waovu, wazazi wangu waepushe na maovu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muombe Mungu akuepushe na maovu, muombe Mungu akuepushe na maovu. Kwa njia hiyo anakubarikia, kwa njia hiyo anakubarikia. Ile mipango ya uovu, ule uovu unaokusubiri, ule uovu unaokutafuta, akuepushe nao, akuepushe nao, akuepushe nao, akuepushe nao, katika jina la Yesu, ili akubarikie, ili akubarikie, ili akubariki, ili akubariki, ili upokee baraka zake. Mwambie akuepushe na uovu, akuepushe na uovu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Bwana makofi mengi na vigelegele.
Haleluya, haleluya. Tunatamani Mungu atubariki, na Mungu naye anataka kutubariki, na Mungu anatafuta sana kutubariki. Lakini yule mwovu ambaye tulikuwa tunaomba Mungu atuepushe naye, kila wakati ana mipango mingi ya kuhakikisha kwamba ama baraka zetu zinaharibika au hatuzipati, au anazichelewesha, au anazizuia mahali, au anaziua, au anaziiba. Ana hujuma mbalimbali ambazo hupenda kuzifanya kinyume na baraka zetu. Sasa nataka ufungue kinywa chako ukapige kila roho kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ukapige kila roho ambayo inazuia baraka zako, kila roho ambayo inapambana kinyume na baraka zako, inapambana kuhakikisha kwamba ama unapoteza baraka au inaua baraka au inachelewesha baraka au inazuia baraka. Piga hiyo roho. Inawezekana ni roho za kifamilia, inawezekana ni roho za kiukoo, ni ukoo wenu huko hivyo, baba alipata shida hiyo, mama alipata shida hiyo, bibi alipata shida hiyo. Ndio maana unaona hakuna baraka ambazo unaweza zikaonekana. Na inawezekana ulikuwa na bidii fulani ambayo ulitarajia baraka fulani, lakini zile baraka hazipo. Kwa nini? Iko roho au iko nguvu fulani ya yule mwovu ambayo inapinga na kuharibu baraka. Kwa hiyo tunaenda kwa jina la Yesu. Nataka ufungue kinywa chako kwa damu ya Yesu Kristo kwenda kupiga hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kupiga hizo roho? Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uweza ni wako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako, enzi ni yako, heshima ni yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba sasa, roho yoyote, nguvu yoyote inayopinga, inayozuia, inayoharibu, inayoua, inayoiba baraka zangu, popote ilipo, popote ilipo, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, hiyo nguvu, hiyo roho, huo uweza wa yule mwovu usambaratishwe, uteketezwe, uharibiwe, uharibiwe, uangamizwe, uteketezwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, teketeza, teketeza, teketeza. Piga hizo roho, piga hizo roho, ziko ndani yako, ziko ndani yako, ziko nje yako, popote zilipo, popote zilipo. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka kukubariki, lakini kuna roho ya uovu, kuna roho ya uovu iko mahali kwenye familia, kwenye ukoo, ni roho ya familia, ni roho ya kiukoo. Kwa jina la Yesu Kristo, sambaratisha, peleka moto, peleka moto, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Maneno yako yanasikika, maneno yako ni nguvu, maneno yako ni uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, peleka malaika wako, peleka malaika wa Bwana, malaika wa Bwana afuatie hiyo roho, afuatie hiyo roho inayopinga kubarikiwa kwangu, inapinga baraka zangu, inapinga baraka zetu kwenye familia, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kila mahali wananipinga, wanazuia baraka zangu. Leo ninawaharibu, ninawaharibu, ninaita moto, ninaita moto, mvua ya moto, mvua ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Ita mvua ya moto, ita mvua ya moto, ita mvua ya moto, popote pale walipo, popote pale walipo, wanyeshewe kwa mvua ya moto, wanyeshewe kwa mvua ya moto, wateketezwe, waharibiwe, waangamizwe, wateketezwe, waharibiwe, waangamizwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu yoyote, nguvu yoyote, roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, inayozuia, inayozuia kubarikiwa kwako, inazuia baraka zako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, hiyo miungu iteketee, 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 teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu. Angamiza, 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 angamiza kwa jina la Yesu. Angamiza kwa damu ya Yesu. Angamiza, piga kwa jina la Yesu. Piga, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Piga roho za kifamilia, piga roho za kifamilia, piga roho za kifamilia, Piga hizo roho zinazozuia, zimezuia, zimezuia channel ya baraka, channel ya baraka, connection ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wanakula, wanaharibu baraka, wanatapanya, wanakutapanya, roho ya kutapanya, wanatapanya baraka za Mungu, wanatapanya roho inayotisha, wanafukuza, wanafukuza, wanaondoa baraka zako, wanaondoa baraka zako, wanaondoa baraka zako, wanakutenganisha na baraka, wanakutenganisha, wanaiba, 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 wanaiba baraka zako. Piga kwa jina la Yesu, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga, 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 piga. Ni uchawi, ni ushirikina, ni uganga, unazuia, unaharibu. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote, chochote, mahali popote kilipo kinachozuia baraka za Mungu, kinazuia baraka za Mungu, tunaita moto, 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 ita moto, ita moto, ita moto, moto wa Bwana, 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 wala baraka, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, unawateketeza, unawateketeza, unawaangamiza popote walipo, popote walipo, wako baharini, wako baharini, wako baharini, wako kwenye vilindi, wako kwenye vilindi vya bahari, wamezuia baraka zako, wamezuia kubarikiwa kwako, wamezuia, wanaharibu, wanaua, wanaiba, wanaiba baraka, wanaiba baraka, wanaiba baraka, wanaiba baraka. Leo, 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 peleka moto juu yao, peleka moto juu yao, peleka moto. Ya, wanaiba biashara, wanaiba pesa, wanaiba wateja, wanaiba. Raka ba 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 ba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Hawa wanaoiba baraka, wezi wa baraka, wezi wa baraka, roho inayoiba baraka, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe uchawi, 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 uganga, uganga, uganga. Raka pa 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 pa. Tunasambaratisha, sambaratisha, sambaratisha ngome zao, sambaratisha hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inayomeza, ni kama joka, linameza baraka, linameza baraka zako, linameza baraka zako. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, popote ulipo, popote ulipo, hiyo roho inayomeza baraka, inameza baraka zako leo, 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 haribu, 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 haribu hiyo roho, haribu hiyo roho, popote ulipo, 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 ita, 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 lazima waachie. Waliiba baraka, waliiba baraka, waambie waachie, waachie, waachie zile baraka zako walizoiba, wakaiba, wakaiba uchumi, wakaiba biashara, wakaiba wateja, wakaiba, wakaiba, wakaiba kwenye ndoa yako, baraka za ndoa, baraka ya ndoa, baraka ya ndoa, baraka ya ndoa, baraka za taaluma, taaluma yako, baraka za taaluma yako. Wameiba baraka kwenye kwa watoto wako, kwa watoto wako, wameiba kwa baba, wakaiba kwa mama, wanaiba na kwa watoto, wanaiba na kwa wajukuu. Hizo roho za mizimu, hizo roho za mizimu, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachoiba baraka, kinaiba baraka, baraka za fedha, baraka za uchumi, baraka za watu, baraka za vitu, baraka za uzima, baraka ya afya, chochote kinachoiba leo, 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 leo tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto, tuna yao, juu yao, juu yao, juu yao, juu yao, wanaoshikilia baraka ya nyumba yako, anayeshikilia baraka ya watoto wako, anashikilia baraka ya watoto wako, huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo ameshika baraka ya huduma, ameshika baraka ya huduma, anasema hautatumika, hautamtumikia Bwana, hautamtumikia Bwana. Leo, leo tunawasambaratisha, endelea kuwasambaratisha, endelea kuwasambaratisha. Wanasema hautaolewa, hautaolewa, hautaoa, hautaolewa, hautaoa, hautapata watoto, hautapata watoto. Teketeza, teketeza, teketeza. Wanasema biashara yako itakufa. Wanazuia baraka kwenye biashara kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wazuia baraka, waharibu baraka, wanaoiba baraka, wanaua baraka, Piga, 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 piga hizo nguvu, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Tunazipiga, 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 tunazipiga hizo roho, tunazipiga, tunazipiga, tunazipiga katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Jitenganishe nao, jitenganishe. Kama kuna connection yoyote inayovuruga baraka zako, inazuia kubarikiwa kwako, tenganishe. Hebu jitenganishe, jitenganishe kwenye ulimwengu wa roho, jitenganishe kwenye ulimwengu wa mwili. Kama kuna watu ambao kwa kuwa nao baraka zako zimezuiliwa, mwambie Mungu akutenganishe na hao watu, akutenganishe na hivyo vitu, akutenganishe na sehemu, kama ni maeneo, kama ni maeneo, kama ni maeneo yanayokutenganisha na baraka. Leo, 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 leo Mungu akutenganishe, Mungu akutenganishe, Mungu akutenganishe, Mungu akutenganishe. Umeunganishwa na hasara, umeunganishwa na hasara, umeunganishwa na hasara, wakazuia baraka ya faida, wakazuia baraka ya faida. Leo jitenganishe na hiyo nguvu. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Inua mkono wako. Asante Mungu, asante Mungu. Leo ni siku, yes, unatubariki. Inua mkono wako. Baba, nakushukuru, nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru Yesu wangu. Oh, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru. Ninaomba baraka, ninaomba unibarikie mtu huyu Mungu, ninaomba unibarikie mtu huyu, ninaomba unibarikie kwa jina la Yesu Kristo. Nibarikie mtu huyu, mtu huyu aliyeko mahali hapa, au yule anayetufuatilia online, popote pale alipo, anafuatilia ibada hii, anafuatilia huduma hii, anafuatilia Bwana. Ninaomba popote alipo, yuko nyumbani kwake, yuko njiani, yuko barabarani, anafuatilia, ninaomba nibarikie mtu huyo, nibarikie Bwana, mbarikie, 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 mbariki mtu huyo, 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 mbariki Bwana, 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 mbariki kwa jina la Yesu, mbariki kwa damu ya Yesu, mbariki, mbariki, mbariki. Baba, ninaomba, ninaomba, ninaomba baraka, ninaomba baraka yako, ninaomba baraka yako, ninaomba baraka yako, ninaomba baraka yako iwe juu ya mtu huyu, iwe juu ya nafsi hii, iwe juu, iwe juu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa ajili ya baraka zake. Mshangilie Mungu anayebariki. Mimi ninaamini Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Tena amekubariki sana. Haleluya. Sema asante Mungu kwa kunibariki. Asante Mungu kwa kunibariki. Asante Yesu kwa kunibariki. Asante Yesu kwa kunibariki. Asante Yesu kwa kunibariki. Asante Yesu kwa kunibariki. Amen. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu Kristo, jifunike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Funika baraka zako, kila baraka uliyoipokea ifunike kwa damu ya Yesu Kristo, ifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Funika baraka nyumbani kwako, kazini kwako, kanisani, kwenye biashara, baraka, baraka, baraka kwenye familia, baraka kila mahali, kila mahali pana baraka ya Mungu, pana baraka yako kila mahali. Weka ulinzi wa damu ya Yesu, weka ulinzi wa damu ya Yesu. Wale waliokuwa wanaiba baraka yako wameharibiwa, waliokuwa wanapoteza wameharibiwa. Tunamshukuru Mungu wa Yakobo, tunamshukuru zaidi Mungu wa Israeli. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya malaika ambao wametumwa kwenye baraka, wale malaika ambao wametumwa kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila malaika ambaye leo ameachiliwa kwa ajili ya kumbariki ndugu huyu na kwa ajili ya kwenda naye katika viwango vipya vya baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Bwana makofi mengi.
Katika baraka kubwa kabisa ambayo Yakobo alipata ilikuwa ni baraka ya kuokoka. Ilikuwa ni baraka ya kuokoka. Baraka ambayo alipata kubwa kabisa kubadilishwa na kubarikiwa ni kuokoka.
Kutana na Mungu kwa namna mpya. Naamini leo tumekutana na Mungu kwa namna mpya, na Mungu anatamani hivyo tukutane naye kwa namna mpya. Na hapa ndani yangu nimesikia akituhimiza tuombe tena kuokoka. Tuokoke leo. Tuokoke.
Nyosha mkono wako. Ni tendo la imani. Watakupeleka kwenye kiwango kingine. Mwambie Mungu, ninatamani kiwango kipya cha kuokoka. Nishazoea, nimezoelea wokovu mpaka hauna ladha tena, hauna maana yoyote. Miondoko yangu na mitindo yangu haitofautiana na ambao hawajaokoka. Lakini sasa leo baraka hii ya kuokoka ninaitaka tena. Na ninaitaka kwa namna ambayo maisha yangu yatabadilika forever. Tamani ndani yako, tamani, tamani kwamba Mungu ninakutaka tena. Mwambie Mungu, nataka ile experience ya kwanza ya wokovu niliyoipoteza. Ile experience ya kwanza ya wokovu. Kama hujawahi ku experience, basi leo mwambie Mungu nataka. Na kama uliwahi ku experience alafu kutokana na taabu na masumbufu ya maisha na mambo haya yote umepoteza ile experience yako ya kwanza ya wokovu, na hivyo upendo wako wa kwanza kwa Mungu umepotea. Kwa hiyo Mungu akupe. Sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimeamini kwa upya, nimeamini kwa upya, kama ilivyotokea kwa Yakobo na akaokoka. Alikuwa ametembea nawe, alizaliwa kwenye nyumba ya watumishi, lakini alihitaji kuokoka upya. Baba, leo ninasalenda kwako kwa namna ya upya. Ninataka kuku-experience ule wokovu, ule wokovu kwa namna ya upya. Ulete tena ndani yangu, ulete tena ndani yangu, ingia tena ndani yangu kwa upya, kwa upya. Nataka tuanze upya, nataka tuanze upya katika utukufu mpya, katika imani mpya, katika upendo mpya, katika matumaini mapya na ujazo mpya wa Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, niko tayari, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi, uwe Bwana na Mwokozi wangu, uniokoe kwa upya na hatari ya dhambi, uniokoe kwa upya na hatari ya maovu, uniokoe kwa upya na hatari zote za yule muovu, katika jina la Yesu. Popote niliponaswa leo, leo na sasa, unaninasua, unanitoa kwenye mitego yote niliyokuwa nimenaswa. Nimenaswa, ingawa niko kanisani, ingawa nahubiri, nafanya kazi yako, lakini nilishanaswa na yule muovu. Leo uninasue, uninasue, unipe maisha mapya, nianze upya, kwa upya kabisa, kwa upya kabisa. Sante Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Roho wa uzima, Roho wa Baba, Roho wa amani, Roho wa furaha, Roho wa haki, Roho wa Yesu, utawale maisha yangu, uongoze maisha yangu, uongoze maisha yangu, uniongoze kwa upya, uniponye, unikomboe. Asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila aliyesali sala hii kwa kumaanisha, ninaomba Mungu ukajifunue kwa upya kama Mwokozi, na kwa radha na kwa namna, kwa experience ambayo hajawahi kuipata. Uanze kusema naye, uanze kusikika ndani yake, uanze kutembea naye, uanze kumbariki, uanze kumlinda, uanze kumwongoza kwa viwango vipya katika jina la Yesu Kristo. Umfunike kwa damu yako, Umfunike kwa neno lako, umfunike kwa Roho wako, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Kama umeokoka sema amen. Kama umeokoka sema amen. Mpe Bwana makofi mengi, mpe Bwana makofi mengi. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya leo na kazi yote ambayo Bwana ameitenda kwa kila mmoja. Tunawashukuru ambao mmeshiriki ibada hii online. Mungu awabariki sana. YouTube, Facebook na Fungua Radio online. Mungu awabariki sana. Na uweza wa Mungu bado uko pamoja nawe, na popote utapoenda Mungu atazidi kukuonekania. Ukiri wetu tunaamini katika jina la Yesu Kristo, tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Ikawe kwetu sawasawa na ukiri wetu na msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema ninaamini katika jina la Yesu nitapiga hatua kwenye kila eneo la maisha yangu sawasawa na mapenzi ya Mungu, na shetani hawezi kunizuia, hawezi kunizuia, kwa sababu Bwana amenibariki, Bwana ananilinda, Bwana ananiongoza, Bwana yuko pamoja nami. Amen. Asanteni sana.